Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nawaambianga hapa kuna watu hapo kwa TikTok wakipiga siasa zao kwa social media hapa au kwa life yoyote. Ujue kitu anasema hiyo analipwa. Hata kama analipwa 200, 300, 500 analipwa. Kuna wengine wanapiga siasa hapa juu ya pesa, kuna wengine wanapiga siasa hapa juu wanapenda, kuna wengine wanapiga siasa hapo kwa sababu hawajui, kuna wengine wanapiga siasa kwa sababu ya wana waste time, na kuna wengine wanapiga siasa kwa sababu anajua siasa. Kuna huyu jamaa anaita Kennedy Songa Songa, nyinyi mmejua platform zake, nyinyi mmejua umesaenda. Huyu jamaa kuna kitu alishawahi ongea vizuri kuhusu Siaya County na kuhusu governor huyu anaitwa James Orengo. Hakuna kitu alishawahi ongea vizuri kuhusu Siaya County. Hao ndio watu walikuwa wanapinga Orengo left and right. Orengo hafanyi kazi, Orengo TV nini, Orengo ni ajawa tu, anadansa jawa, mambo yake ni kufuata Prince Indah, whatever. Sasa amesema left right nini zote mbaya, huyu hafanyi kazi. Lakini juzi tu hapa Orengo ametoa statement moja tu, sote wana support Orengo. Mimi naambia watu wote napinga Ruto hawana point ya kustick nayo, hawana idea ambayo ya kustick nayo, hawana msimamo. Kwa sababu gani? Wanangojanga tu statement negative kutoka tu ODM au kutoka kwa wale ambao wanapenda Ruto. Ndio sasa hiyo ndio ikuwe the topic of the day. Wanangojanga statement ya Sifuna ndio ikuwe spotman, nini topic of the day. Wanangoja tu Kaluma, Peter Kaluma aseme kitu ndio ikuwe the topic of the day. Wanangojanga tu Raila aseme kitu kubishana na Ruto nini nini mbili ndano hivi ikuwe the topic of the day. Wanangoja tu Orengo, wanangoja tu mtu yote ODM watoe good statement tu negative hivi, hata MC ODM atoe tu negative tu hivi, hiyo ndio inakuanga topic of the day. Hakuna kitu yote wanangojanga ambao wako nayo positive, tuna stick kwa hiyo. Kama huyo jamaa sasa anaitwa nani? Songa Songa. Wacha nikuwekee video yake umusikize akikuwa sahi ana support Orengo, na maisha yake zote alikuwa anapinga Orengo. Hata kuenda live zake, kama kuna mtu alikuwa ni record hizi live zake au bila anaongeanga huko Jacaranda. Wacha niweke video zake umsikie sasa.
Kimeumana juu Orengo amesema Ruto, Ruto hataki Ruto. Watu wa Siaya wakijaribu kuimpeach Orengo wanarudi Uganda. Si mchezo. Hapa tubembelezi mtu. Hatubembelezi mtu. Najua wataongea mbaya kwa hii clip. Tuko na nyinyi. Na huyu MC atapeleka hiyo mzo, hatakaa kwa nyumba yake. Ajaribu. Bwana Orengo si Kawira alitolewa. Orengo si Gachagua. Kutoka 1963 hadi 2025, Jaluo gani ameshafanyiwa impeachment? Orengo ndio afanyiwe. Kwani mama ya Orengo alikuja na mama ya Orengo? Orengo hakukuja na mama yake. Orengo ni Jaluo kutoka Ugenya. Wajaribu. Hawa watu wa Lego wanaleta hiyo Atandi. Hiyo macho ile wewe kuna serikali ya Ruto pole pole. Ukishapanda umejua Atandi ananyoa Jordan anaacha ndevu. Fikiria ndugu yangu.
Tumeona pale.
Niliona kwa pale anasema hata Orengo alizaliwa kwa puso. Unaona hiyo mdomo yake sasa anapanua pale, anapanua panu panu hapo kwa parliament. Bila Orengo hakuwa anapanua hiyo mdomo. Orengo alipelekwa mpaka Orengo alikimbia mpaka akaenda mpaka huko nini? Mpaka huko TZ. Juu ya hii freedom site tunaongea hivi. Orengo ananga tu maneno mingi. Unaona? Lakini Atandi cannot address James Orengo bwana. Who is Atandi?
Namaliza nikisema wacheni kukua chokora wa siasa. Wacheni kukua chokora ya siasa.